Naam, mtazamaji wa Drama TZ, huyu hapa ni mama mzazi wa kijana ambaye amekutana na mkasa wa kurogwa kwa shutuma za kutoka na kujihusisha kimapenzi na mke wa mganga, kitu ambacho mganga huyo kwa jazba au kwa kutokana na kwamba amekasirishwa na tukio hilo, kutokana na vitu ambavyo alivyojibiwa na kijana wakati anakwenda kumpa onyo, akaamua kumgeuza kuwa nusu mnyama kama adhabu, kutokana na kwamba inasemekana kwamba kijana huyo hakumjibu vizuri mganga huyu pale alipokwenda kumpa tahadhari kuhusiana na mahusiano alionayo na mke wake. Sasa kabla ya kwenda kwa mganga kwenyewe, maana tuliwaahidi kwamba watazamaji tutakupeleka kwa mganga na mtaona reaction ya mganga atafanyeje, maana kaka wa kijana huyu amesema kwamba siku akiwa anampeleka kijana huyu kwa mganga, basi atatuita moja kwa moja tushirikiane naye kwa ajili ya kumpeleka kwa mganga. So stay hii kuhusiana na hili tukio ambalo limeshtua watu wengi, lakini pia vile vile ndo hivyo hapa tunafanya mahojiano na mama mzazi na ameamua azungumze mawili matatu na sisi. Fuatilia mpaka mwisho kwa ajili ya kupata update mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe na weka maoni yako hapo chini katika comment section. Pia usisahau kusubscribe.
Naam, sasa mama, kwa hiki kilichotokea, labda kwa upande wa familia, labda wajukuu kwa ujumla, wanalizungumziaje hili swala?
Nao pia wanasikitika kwa hili swala lililotokea, ila tunatafuta mtaalamu aje amshughulikie, au tumtafute huyo mwenyewe aliyofanya tendo hilo aje tumuombe msamaha, basi arudi kwenye hali yake ya zamani.
Lakini kitu ambacho tumekigundua baada ya kufanya interview na kijana wako, amedai kwamba yeye haoni kosa lake na hawezi akaomba msamaha. Sasa ni unaichukuliaje hili swala labda kwa kijana wako kukataa kuomba msamaha?
Mimi kama mzazi, kwa ushauri wangu ningeomba aombe msamaha ili tatizo lake liishi, lakini akikataa kuomba msamaha itakuwa sio vizuri. Yeye aombe msamaha tu.
Na kijana wako anadai kwamba yeye hivi vitu ambavyo watu wanavizungumza sio vya kweli. Wewe ukiwa kama mzazi na unamfahamu mwanao tokea zamani akiwa bado mdogo mpaka sasa hivi, unalizungumziaje hili swala? Ni kweli kwamba hivi vitu ambavyo watu wanavizungumza kwa mtaani kwamba anatembea na wake za watu ni kweli?
Kwa mimi naweza nikasema kwa vile ni mzazi, mi naona sio kweli, kwa sababu mi mwenyewe sina uhakika nalo hilo swala, ila ni kuna chuki tu zinazotengenezwa.
Na una ushauri gani labda kwa watu ambao wanawafanyia vijana kama hawa wanaoteleza wakiwa kama vijana? Mtu anaamua tu kuchukua, anaamua kufanya maamuzi ya kumfanyia kitendo kama kile, una maoni gani kwao?
Mimi maoni yangu ni kwa natoa maoni ili na wao pia wavulana kama wana mitindo, wana tabia hizo waziache na wasizifanye kuchukua wanawake za watu. Ehe, kwa hiyo hata anapomsimamisha mwanamke wa mtu kwanza amuulize kama ana mume au hana mume.
Sawa sawa. Na kwa watu ambao wanawafanyia vijana wenye wanaowakosea kama hivi labda walivyofanyiwa leo mwanao kwa mtu kama hivyo mganga alivyosema, wewe unazungumzia, una maoni gani kwa watu kama hao waganga wanaowafanyia vijana vitu kama hivi?
Yeye huyu mganga alichokosea kwanza angekuja kwangu mimi kwa mama yake ndo achukue uamuzi huo. Angekuja kuongea na mimi kama mzazi ili tukae chini tuliongelee swala hili. Lakini sasa yeye hajachukulia uamuzi huo wa kuja kwangu, yeye kachukua uamuzi wa kwake. Kwa maana katumia sheria zake yeye mwenyewe mkononi na kuniharibia mwanangu kama hivi. Kama hali mnavyoiona ya mwanangu.
Na hapa tumepata taarifa kutoka kwa majirani na watu wa karibu, wanadai kwamba mwanao bwana alikuwa na tabia ambazo hazikuwa safi, hazikuwa nzuri, hazikuwapendeza wanakijiji wenzie, na ndio maana wakamfanyia hiki walichomfanyia. Hili swala umelisikia labda tetesi zozote?
Mimi kama mzazi, hata kama litaongeleka mitaani huko wataongea, hii mimi yote najua ni chuki tu ya kumchukia mwanangu. Lakini kwa mimi sijasikia tetesi yoyote zaidi ya kuona matukio kama haya mnayoyaona kwa mwanangu.
Na mara ya kwanza kabisa kusikia hizi habari ulizichukuaje? Maana hii ni kama siku ya tatu hii leo ndo tumemkuta yuko hapa.
Mimi sijachukua maamuzi yoyote, ila nilikuwa naomba tu nionane na huyo mtu aliyotenda matendo haya ili niongee naye nimuombe msamaha mimi kama mzazi.
Hakuna mzazi anayependezewa mwanaye anapata shida kama hiyo.
Ndio. Na labda kwa wewe kama mzazi, kijana wako sasa hivi hali jinsi ilivyo, ni changamoto gani ambayo unapitia?
Mimi kwa kweli hata usingizi sipati kama mnavyoniona. Napata shida sana kuhangaika na mtoto wangu hapo alipo, tumuingize ndani, tumtoe nje. Yani hata kutembea kwake kwa shida. Mimi ninachoomba waandishi wa habari, bora mlivyofika mahali hapa, munisaidie mtoto wangu awe na hali yake kama ya zamani.
Ndio. Pole sana, pole sana.
Asante.
Na tumesikia kwamba sasa hivi kijana wako kutokana na hali hii hata uchumi umeshuka na kaka yake ndiye anayejitahidi kuhendo familia yake.
Hata mimi pia nilikuwa namtegemea yeye, pia anaenda anatafuta ndo mimi mamake nipate kula. Lakini sasa hivi tena mimi maisha yangu ndo kama hivyo. Kakake wenyewe hana kazi maalum. Yeye ndo alikuwepo na kibarua kizuri. Lakini mpaka sasa hivi amesimama kazi zake. Watoto kama hivyo shule wanasoma. Haya, mke wake kama hivyo anahangaika na yeye apite huku na huku, kama na mimi na mzazi tufanye kusaidiana ili tumsaidie yeye. Kwa sasa hivi tuhangaike kumtafuta huyo mtaalamu amfanyie nani tiba ili arudi kwenye hali yake.
Ndio. Na kwa kitu kama hiki labda ungependa kuwashauri nini vijana wengine na wazazi, labda unawashauri nini ili watoto wao pia waepukane na tatizo kama hili?
Mimi ninachowashauri, kama hili tukio ni la kweli kama wanavyosema watu, basi inabidi wa vijana wa sasa hivi wajirekebishe, wasiwe na tabia kama za mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzazi na nimeshaliona tukio kama hili. Kwa kweli mzazi hawezi akakubali kwa haraka kusema kwamba mwanae hajafanya tukio. Wanayemuona ni watu. Kwa hiyo mimi napata tu tentesi kwa watu kama mwanao kafanya tukio hili, lakini toka nimemlea huyu mtoto sijawahi kusikia taarifa yoyote mbaya kwake yeye, ila tu watu tu nahisi ni hizo chuki zao binafsi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unahisi kwamba labda wa binadamu au majirani wamekuwa na chuki zao binafsi kwa mwanao mpaka amekuwa na
Wanaona chuki binafsi kwa sababu mtoto wenyewe ni mtoto na watoto wenyewe wawili tu wa kiume watupu. Sina hata mtoto mwingine wa kike. Wameona labda mimi napata kutokana na huyu kazi zake, alikopo na kazi ya maana. Kwa hiyo wakaona bora wafanye mkomoeni ili kunikomoa mimi mama. Kama mnavyoona hali yangu kama hivi. Na umri wangu ushaenda. Alafu mtoto kama huyo washani. Mimi maoni yangu nataka waache hii tabia hii ya kujichukulia uamuzi mkononi. Yaani wanatakiwa waende kwanza kwa wazazi wao, wakishaona tukio kama hili limetokea, basi wao waende kwa wazazi wao, wakakae na wazazi walijadili swala hili, basi litakaa sawa. Lakini sio wao wanachukulia hasira zao mikononi mpaka wanafanya uamuzi kama huo. Kwa mimi siwezi kutoa ushauri wowote, ninachoomba ndio hicho, waniponyee mtoto wangu.
Na labda tukisema tukikukutanisha na mganga ambaye amefanya swala hili kutokana na hizo shutuma ambazo amezitoa kwamba inasemekana ametembea na mkeo, ukikutana naye huyu mtu utamwambia nini?
Mimi nitamwambia tu kwamba kama kuna kitu ambacho alichokosea mwanangu kwa kumchukulia mkewe kama wanavyosema watu, basi mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano amrudishe mwanangu kama alivyo, alafu naye kama kuna kitu cha kumlipa mimi nimlipe, niko tayari kulipa hilo swala.
Sawa sawa. Pole sana na asante sana kwa muda wako.
Haya, asante, nashukuru kwa hilo.